Leo nilikwenda nyumbani kwa Maguru. Nitaka kujua mwanamke wake ana changamoto gani. Lakini kimsingi ni kwamba Maguru kaniambia hamna tatizo lolote. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya yeye kuwa na mawazo kama mwanzo.
Yaani mimi nilikwambia chanzo cha matatizo ya Fiza ni Maguru. Alafu wewe ukaondoka hapa ukarudisha maneno kule. Sasa nisikilize nikwambie. Fiza akipatikana na matatizo tena makubwa zaidi ya hayo, utajua mimi ni nani.
Aisha, hivi mbona huna shukrani wewe? Nimetoka hapa nimeenda nyumbani kwa Maguru kujua dada yako Fiza ana shida gani. Sasa hivi narudi hapa unanipigia sauti namna hii? Maana yake nini sasa?
Hichi kitu nilizungumza mimi na wewe ama nilikwambia uende kwa Maguru?
Kwani wale si familia?
Mimi nilikwambia chanzo cha matatizo ya Fiza ni Maguru. Wewe huyo ukakurupuka ukaondoka na asubuhi unamfuata Maguru.
Kwa hiyo unataka tusijue tatizo lao ni nini? Wale wanaishi pamoja. Kwa hiyo kama Fiza ana tatizo lazima Maguru ajue, na ndio maana mimi nikafika ili nijue tatizo lao ni nini. Sasa wewe unanipigia kelele hapa maana yake nini? Aisha, tambua kuwa uvumilivu una kikomo. Uvumilivu una kikomo Aisha. Na itakapofikia hatua nimechoka,
Unaenda wapi?
Kuna sehemu naenda mara moja. Kuna mzigo napeleka kisha narudi kuendelea na kazi yako.
Unapoteza muda. Ni bora ungeendelea na kazi yangu. Abdalla, kama utajaribu kunitoroka kabla ya masaa 24 utakuwa shakukamata. Mimi huwa sikimbiliki, hasa kwa mtu ambaye nimempa kazi yangu. Umesema unapeleka mzigo wa watu.
itakapofikia hatua nimeshindwa kuvumilia hizi tabia zako unazonionyesha kila siku, tambua kuwa huo ndo utakuwa mwisho wangu mimi na wewe.
Nikajua mwenzangu ndo nasema umechoka unaondoka. Niseme alhamdulillah. Kumbe bado upo.
Kaniandalie chakula, nasikia njaa.
Uko ulikopeleka umbea haujapewa chakula.
Sitaki tuendelee kujadili hili swala. Kaniandalie chakula, nasikia njaa.
Leta hela.
Hiyo tabia imeanza lini?
Wewe si una njaa? Leta hela.
Hivi kwa nini una hii tabia wewe mwanamke? Hivi uone kama mimi nakustiri sana? Kwa namna ulivyo hivyo ni mwanaume gani atakayekuwa na wewe?
Na huo kipindi unanitafuta mimi haukuona wanawake wazuri wenye tabia nzuri huko barabarani? Ukaniona mimi?
Mpaka sasa hivi hujajua kwa nini mimi nipo na wewe?
Kwa sababu mimi nakulisha bure, na kuacha unalala bure, tena umbea nakupa. Ndio maana ning'ang'ania.
Kumbe unajua. Kaandae chakula basi.
Huko ulikopeleka umbea, nenda ule. Sawa? Wewe unaenda wapi? Unakwenda wapi? Unaenda wapi nakuuliza?
Kupumzika?
Wewe jichanganye uibe chakula. Kwanza nakufuata huko huko. Leo utakula umbea wako mbwa wewe.
Safari ya safari, safari ya safari.
Safari ya jini.
Fiza. Kipenzi, naona umekosa furaha katika nyuso yako. Kuna namna yote ambayo nimeshakukosea?
Hapana. Kwa nini?
Uko tofauti kabisa na mwanzo. Wakati mwingine naona kama unanihofia. Kama una jambo unataka kuniuliza, wewe niulize tu, hakuna shida yoyote.
Hakuna jambo lolote. Na mimi niko sawa tu.
Nyumba inahitaji nuru, basi tabasamu lako ni muhimu sana katika nyumba yetu. Unaweza kuendelea na kazi zako.
Maguru, umezoea kupita shortcut. Huu ndo mwisho wako sasa. Huu ndo mwisho wako sasa kuwa na Fiza. Lazima Fiza arudi kwangu.
Mi yule binti nishampata na nimeongea naye kila kitu. Nimempa pia namba zako za simu, nadhani atakupigia hivi punde. Ninachoomba, mtakapokuwa mmekubaliana mambo yenu yote, mimi kwenye huo mkataba wenu nishajitoa. Na kiufupi hizo kazi zako mimi sizitaki tena. Lakini pia ninachokiomba, mimi na wewe tumemalizana. Sitaki tena kazi zako, nataka nifanye mambo yangu. Kuhusiana na mambo ya pesa, pesa sina haja nazo. Sasa hivi nafanya mimi mambo yangu. Mimi masuala ya pesa sitaki, yani kama ni hela weka nazo tu. Mimi nishaamua kuwa na maisha yangu, Basi mimi na wewe tumemalizana.
Mapozi, kazi nimeshamaliza na nimefanya kama ulivyoniagiza.
Bai, umefanya kazi nzuri sana. Acha tusubirie majibu, tuone matokeo yake.
Kwa hiyo itachukua muda gani?
Usiwe na haraka. Ukiwa na haraka utakuwa ufanikiwi. Punguza haraka, kila kitu kitakwenda sawa, utampata eh?
Ujue kwa sababu gani nakuuliza hivyo? Kwa sababu ninaopambana naye ni mchawi.
Wewe bai, wewe. Bai, hakuna mtu mchawi kuliko mimi. Hakuna mtu anaweza kuniroga mimi wala kuharibu mpango wangu. Mimi najua kuroga kuliko yeyote yule. Mimi ni noma. Bai, mimi noma sana mimi. Mimi noma. Mimi ndo mapozi ya mapoziki, mapozi nani? Mapozi nani? Mapozi nani? Mapozi nani?
Fiza. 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 Samani. Fiza yupo kwako? Hapana, hayupo. Kuna jambo aliko sawa kwa sababu muda mchache nilikuwa naye. Lakini sasa hivi simuoni tena. Nahisi kuna tatizo tamfika.
Una maana gani kusema hivyo?
Kuna vitu navihisi tofauti.
Kwani upo wapi sasa hivi?
Nipo nyumbani.
Hebu subiri basi, nakuja hapa sasa hivi.
Sawa.
Bai, kila kitu kitaenda sawa. Usijali.
Nahofia asije akaharibu mpango wetu.
Hakuna wa kuharibu bai. Basi sawa. Usijali, kila la heri.
Na kutegemea mganga.
Sawa, kila la heri. Bye.
Chefu, we Baba Levo, kwa nini unapenda sana kuingilia kwenye anga zangu? Unanitafutia nini mimi? Unataka nikunyonya hayo macho yako eh?
Udugu wangu Kizingiti. Kwani mimi nimekukosea nini? Eti nimekukosea nini mimi? Mbona sina kosa lolote, mtoto wa watu mimi.
Ona unavyoongea kwa unyonge, kana kwamba ni mtu wa maana kabisa, kumbe ni kichefuchefu mtupu. Chefu, chefu.
Asante sana. Nimependa hiyo. Hiyo tamu hiyo.
Una kimdomo mdomo eh? Una kimdomo mdomo? Unanijua vizuri, nikikasirika nitakupiga za chembe, nitakukata taya yako hiyo. We vipi we mbaba wewe? Tena nisikilize. Tabia za ushangingi uziweke mbali. Huyu mteja wako huyu aliyetoka hapa sasa hivi, kazi yake inatakiwa uachane nayo haraka sana. Vinginevyo utakuja kuniharibia kazi zangu mimi.